Siku ya kimataifa ya haki za kibinadamu iliadhimishwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, huku changamoto za haki kwa jamii ya wakimbizi zikiangaziwa. Zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka mataifa zaidi ya 20 walipewa mafunzo kuhusu haki zao. Collins Shitiabayi alikuwepo, hapa taarifa yake.
Ni katika mji wa Kakuma, kaunti ya Turkana. Japo wametengwa na taifa lao na kuwa wakimbizi humu nchini, hawajatengwa na tamaduni yao. Ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya haki za kibinadamu. Lakini Jack Ruamba, ambaye ni mkimbizi kutoka taifa la Kongo, sherehe hizi hazina umuhimu kwake. Anasema alitoroka vita kutoka taifa lake na sasa anakabiliwa na changamoto nyingine.
Watu wanapokosa zile pesa zimepunguzwa sasa ni 1600. Kwa hiyo majukumu inakuwa kidogo na hakuna mahali yenye anaweza kupata zile pesa, si mfanyakazi.
Lakini si Jack pekee anayekabiliwa na masuala ya kutafuta haki, bali kuna wale wamekaa katika kambi bila kupata stakabadhi za kuwawezesha kutangamana na wenyeji katika shughuli muhimu.
Usaidizi. Kama una mandate utapata usaidizi gani? Shinuko tu sa mungali tu mutu kawa unani wa kutokea Kongo ile siku. Ile mandate ndio kitambulisho mzuri ya.
Shirika la kitaifa la kutetea haki za kibinadamu limeanzisha mchakato wa miaka 3 ijayo, si tu kuhakikisha wakimbizi wanapata haki, bali pia wenyeji wa eneo hili, pamoja na kuimarisha utangamano.
Na pia kuelimisha watumishi wa serikali kuona ya kwamba rights za kibinadamu zinalindwa kikamilifu.
To enhance awareness and create access to justice and more information on human rights.
Shirika la KNHCR linasema litahusisha mashirika na asasi mbalimbali, kwani dhuluma za kijinsia, ukosefu wa usalama na wizi wa watoto kambini ni miongoni mwa masuala yanayopaswa kushughulikiwa kwa dharura.
So those are some of the cases that have been reported. Children being trafficked, children being stolen from even the refugee camp itself.
Kambi hii ya wakimbizi ya Kakuma ina zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka mataifa 24.
Wakazi wanaoishi katika kambi hii sasa wakizitaka mashirika mbalimbali kuanzisha mpango wa kuleta mawaidha nasaha katika kambi hii ya Kakuma. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, katika kambi ya kimataifa ya Kakuma, kaunti ya Turkana.